Karibu tena kwenye chaneli yetu. Siku ya leo tutajifunza ni kwa namna gani TikTok inaweza ikakuingizia hela ikiwa kwamba bado hujafikisha vile vigezo vya kulipwa. Okay, najua wengi mnaweza msinielewe, lakini naomba unielewe. Tazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha umelike, subscribe. Okay, tuendelee. Ni namna gani TikTok inaweza ikakuingizia hela ikiwa kwamba bado hujafikisha vigezo? Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha umebadilisha ya TikTok yako. Kama ilikuwa ni business account, basi iwe ni professional au personal account. Okay. Nini cha kufanya nitakuelekeza, na sio kazi sana kuibadilisha. Kwa utaenda kule juu kwenye setting yako ya TikTok, utakutana na kitu kama hicho unachokiona hapo kwenye screen yako, basi itakuwa ni easy kabisa kubadilisha. Okay, bila kupoteza muda sasa tuangalie ni kwa namna gani TikTok inaweza ikakulipa. Tuseme labda wewe ni fundi cherehani, unaona, utakuwa una share video zako, content ambazo zinaonyesha jinsi unavyoandaa ile kazi yako, labda ulikuwa unatengeneza t-shirt, labda ulikuwa una design kitu fulani, unaona, utakuwa una share zile behind the scene kabla ya kukamilisha lile t-shirt lako. Okay, kwa utakuwa unaelekeza namna ambayo umepitia, labda kama ni changamoto, kama ni nini, okay, utaelezea. Kitu kingine unaweza ukashare sehemu ambayo unafanyia kazi, labda tuseme wewe unauza matunda, ile sehemu ya nje, basi utakuwa unachukua video pia fupi ili kuelekeza watu unapatikana wapi, unaona. Kwa hiyo unaweza ukatumia TikTok ku proud kazi yako. Yaani kama labda ulikuwa unauza nguo tuseme, unaweza ukaitumia hii TikTok kuonyesha mazingira pia na bei zako. Hii inasaidia sana kukuza uchumi, kwa utapata oda nyingi. Kitu kingine naweza kusema TikTok live. Wengi watu wanapuuzia live, lakini live, I say, live unaweza ukaingiza pesa kupitia pia live. Watu watakutumia gift, kuna coin unaweza ukazipata kupitia live. Ukishakuwa live basi unakutana pia na wateja wako, wanaweza wakaoda kitu chochote kile kutoka kwako, unaona, kwa sababu umeshakuwa tayari ni mwaminifu kwao. Kitu kingine, hakikisha una PayPal umeshaziunganisha pamoja na TikTok yako. Kwa hii inakusaidia vipi? Inakusaidia labda zile coin ambazo umeshatumiwa hapo kwenye TikTok live, unaweza ukazi withdraw kwa sababu umeshaunganisha na akaunti yako ya PayPal au benki yoyote, labda ni CRDB, unaweza ukatransfer zile hela kutoka huko kwenye coin na kuwa pesa, unaona, ambayo itaingia kwenye akaunti zako na utaanza kutumia. Kitu kingine, kuna sehemu imeandikwa bio. Hapa kwenye bio I say utaweka taarifa zako muhimu kama email, unaona, utaweka namba yako ya simu, unaona, mtu anaweza akakucheki kupitia hivi vitu, labda alikuwa anaoda na kitu fulani, kwa anaweza akaingia kwenye akakutana akaingia kwenye profile yako labda ya TikTok, hapa juu atakutana na taarifa zako, ni namna gani anaweza akakufikia kirahisi, unaona. Kwa mtu anaweza akaoda kitu chochote kile ambacho yeye anakihitaji. Nachotaka kusema ni nini? Usihangaike na kutimiza vile vigezo, vitakutesa sana. Kwa hii ni njia mojawapo ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuingiza pesa kwa kupitia hii platform ya TikTok. Ni rahisi mno. Hakikisha unafuata tu vile venye nimekuelekeza vyote kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kama ni mgeni kwenye channel hii, hakikisha umesubscribe, like video hii, share na kwa wengine ambao wana uhitaji wa maelekezo kama haya na wanafeli sana. Okay, bye bye, tukutane katika video nyingine.